Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwaua majambazi zaidi ya wawili waliohusika katika matukio mbalimbali ya uhalifu pamoja na kuwakamata zaidi ya watu 90 katika operesheni ya kuwasaka wahalifu jijini humo. James Latue ameandaa taarifa inayosoma kwako na Asia Matona.
Dar es Salaam ni jiji linalopokea watu kutoka mikoa mbalimbali nchini ambao hufika kwa ajili ya kutafuta maisha na wengine sababu za kibiashara. Kwa wale wanaolenga kufika Dar es Salaam kufanya uhalifu, hizi ndizo salamu za jeshi la polisi kanda maalum.
Kwa hiyo kikubwa, wewe unayekuja Dar es Salaam uje kwa nia njema ya kutafuta fedha kwa njia halali. Lakini umenunua bunduki yako kwa kuuza gunia la mahindi, unajidanganya kutoka Kigoma unasema unakuja Dar es Salaam halafu utarudi salama, hutarudi salama.
Tayari jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwaua majambazi wawili wanaotajwa kuhusika katika matukio ya ujambazi na kukamata silaha mbalimbali.
Matias Nathan mwenye miaka 27 na huyu Hamisi Martin Daudi miaka 36 wamekufa na hiyo silaha moja ya shotgun pump action imekamatwa iliyofanya yale mauaji.
Aidha, jeshi hilo limefanikiwa kukamata magari matano yaliyokuwa yameibiwa jijini Dar es Salaam.
Ni rai yangu na ni ombi langu kwamba wanaomiliki magari tuwe makini sana na magari yetu. Kuna namna nyingi sana ambazo hawa wezi wanatumia fursa kuiba haya magari.
Katika operesheni ya kukamata wahalifu iliyofanyika hivi karibuni, jeshi hilo limefanikiwa kuwakamata zaidi ya watu 90.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum wa Dar es Salaam limefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 92 kwa makosa mbalimbali yakiwemo wizi wa kutumia nguvu, kucheza kamari, kubughudhi abiria na unywaji wa pombe.